Ambayo Mungu anaenda kufanya katika maisha yako. Maadui amekusukuma mpaka umefika mwisho, umeona ni kama bahari. Waganga na wachawi wamekusukuma, wamekufuatia, magonjwa yamekufuatia, mateso yamekufuatia, mpaka hata unaitisha kifo. Si kifo hichi, kifo haiwezi kuja. Ninakutabiria Bwana anaenda kufungua milango. Mahali ambapo hakuna kitu, Bwana anaenda kuweka kitu. Na kutabiria asubuhi ya leo kwamba Mungu anaenda kufanya mambo makubwa. Wiki jana niliwaambia saa hii sisi tuko 2025. Wacha ndio unasikia 24. Lakini katika memory yangu naona tuko 2025. Baraka ambazo Mungu amewachilia. Wacha wale watu wa kuangalia na kusikiza. Mpaka nione mborasi na nukocha. Utakuja saa ngapi? Utakuja kukuta mambo yamepita. Na kurudisha tena katika yule mzee aliyekuwa miaka 38 katika Bethesda. Watu wengi walikuwa wanampita, lakini siku ilifikia kwake ambapo Yesu mwenyewe alikuja katika ile kisima. Akamwambia, kunja godoro lako uende zako nyumbani, uende kwa amani. Ingawa watu wamekucheka, lakini kuna siku ambayo Bwana anasema kunja godoro lako la mateso. Siku moja nilikuwa naambia hapa kwamba utakuwa ukiomba chumvi, watu wataona mpaka watu watakujua. Ni hoyo waliache. Chirikenya una nusu kindo pakiti. Mzee chasi kwa chenjo. Lakini Bwana anabadilisha. Bwana anabadilisha. Na nimejua Bwana alibadilisha. Na nimejua Bwana anaendelea kubadilisha. Mimi huwa naeleza watu ama nawaelezanga kwamba Mungu ambayo aliniita akanituma, alinituma na mapu iliyo kamili, program iliyo sawa. Sasa wewe ni mradi.